Kama tulivyoona katika hatua nyingine zilizopita, lakini leo tuna hatua nyingine tofauti kabisa. Hatua ya leo ndio ile hatua ambayo ya mimi kwenda kuonana na wasanii ambao sasa nitashirikiana nao katika kutengeneza hii story na kuifanya sasa story kwamba twende katika hatua ya kuishoot story ili kuikamilisha story yangu. Hivyo basi leo nitaenda nitakutana nao hao wasanii, tutazungumza na tutapanga namna gani tunaweza tukashuti hii story yetu na kwa namna gani tutafanya kazi na kwa namna gani tutabondi pamoja kama timu ili tuweze kukamilisha hii story. Hivyo basi leo nitafanya hii safari kutoka nilipokuwepo mpaka walipo wasanii na niweze kuzungumza nao. Hivyo basi endelea kuwa na mimi katika hii documentary ili uweze kujionea ni itakuwaje nitakapokutana nao na tutazungumza nini na tutafikia mwafaka gani.
Nilianza safari yangu na haikuwa safari fupi kama ambavyo unaweza ukafikiria. Safari ilikuwa ni ndefu, takribani masaa 3 kwa bodaboda kutoka sehemu niliyokuwepo Vikindu Mkuranga, mkoa wa Pwani, kuelekea katika kijiji cha Tundwi Songani kilichopo Kigamboni, Dar es Salaam. Usafiri mkubwa na wa haraka ili uweze kufika katika kijiji cha Tundwi Songani, ilinibidi nitumie bodaboda na ilinibidi nifike sehemu niweze kushuka kwenye bodaboda ili niweze kuonana na wenyeji wangu ambao ningeanza nao safari ya pili kuelekea huko Tundwi Songani ambapo ndo wanapoishi wasanii. Mimi na wenyeji wangu tulifika salama kwenye kijiji cha Tundwi Songani, na kwa bahati nzuri tukaonana na wasanii, na uzuri zaidi tuliwakuta wapo katika mazoezi wakiendelea na ratiba zao za mazoezi yao ya sanaa.
Kwa hiyo shule unaacha au unasoma?
Wasanii wa Tundwi walinipokea vizuri sana, na niseme tu ni watu ambao wenye upendo sana, ambao nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu kuweza kukutana nao. Na bila kupoteza muda nilianza kuwapa mipangilio ikiwemo kuwakabidhi script na kuwaelezea story yetu kwa ufupi. Pia tukijaribu kugawa kasti kwa wasanii ambao niliwakuta, kila mmoja nikahakikisha kwamba anapata kujua uhusika wake.
Kwanza napenda nimkabidhi mwalimu, si ndio? Sawa. Alafu tuendelee, niseme kwamba kuna kitu nilitaka tu discuss. Au kwanza jamani, naomba ni mpira kwenu. Nisiongee sana. Labda kama kuna swali, kuna pendekezo, kuna chochote, ndio maana mazungumzo.
Naomba niongee jambo moja tu. Sisi kwa jambo tumelipokea kama lilivyo, lakini changamoto tuliokuwa nayo mfano kwa madogo, kwa hawa watoto karibu wote hapo wanasoma na shule kutoka ni kuanzia saa 9, saa 10 mpaka saa 11, na mimi asubuhi nakuwa kazini kutoka ni saa 7. Kwa hiyo sijajua hapo nitapangwaje ratiba kuhusu kushuti. Yangu ndio ya kwanza kusikiliza hapo.
Zungumzia shooting, si ndio? Okay, iko hivi. Ndio maana nataka tukae tuzungumze wote kwa pamoja. Cha kwanza, kazini kwako una off labda au haina off?
Jumamosi na Jumapili, Jumamosi na Jumapili, mimi ndo bosi, mimi ndo mfanyakazi.
Jumamosi Jumapili. Okay, na ni mwalimu. Okay, tufanye hivi. Tunaweza tukaanza kushoot labda Jumamosi na Jumapili.
Mbili. Jumamosi Jumapili. Au iko hivi. Kuna aina mbili ambazo niliwaza za kushuti. Wazo la kwanza, kushuti kwa mafungu. Kwa mafungu maana yake labda tukakutana kama siku 3 au siku 2. Tukashuti labda episode 2 au episode 3. Alafu wiki inayokuja kushuti tena 2 au 3. Wiki inayokuja hivyo hivyo mpaka zote 10 ziishe. Na staili ya pili ni kushuti kwa mtiririko mpaka tunamaliza. Labda kama ni siku 5, zote siku 5. Andika bandua. Sasa sijajua, ndio maana nikataka tuzungumze tujue sisi kama sisi tutaweza vipi. Vipi? Unaona hii? Hii script inahitaji mazoezi. Sawa. Kwa maana tupate muda mazoezi kama ni wiki, watu wafanye mazoezi. Tukishakaa sawa, tukishajiridhisha kwamba angalau sasa tukifika location tukielekezana kidogo tuna shoot, ndipo tutaingia kushoot. Kwa maana inawezekana likizo ile imeshapita. Alafu kitu kingine, nataka watu ambao watakuwa active. Sio tumeshoot scene 5 unakuja kusema tena labda mimi na hivi na hivi, na kwa sio
Tuliongea mengi sana, lakini kitu kikubwa ilikuwa ni kuwakabidhi script ambayo wangefanyia mazoezi kwa muda wa wiki moja. Pia kuwaelezea story yetu inahusiana na nini. Pia kugawa uhusika kwa kila msanii ajue kwamba katika story yeye atakuwa na play part gani. Kwa hiyo hicho ndio kitu kwa kiini kikubwa zaidi ambacho tulikidiscuss siku hiyo.
Kujionea. Nimeweza kufika huku katika kijiji cha Tungi. Imenichukua muda mrefu, safari yangu imekuwa ndefu, lakini hatimaye nimeweza kufika na nimeweza kuonana na wasanii, na jambo la kumshukuru Mungu tumeweza kuongea na tumeweza kupanga vitu vingi sana. Hivyo basi tunaelekea katika kufanya mazoezi ya awali ya story yetu, na baadaye ya kuweza kufanya mazoezi na kujiridhisha na performance yetu, basi hatua itakayofuata itakuwa sasa ni hatua ya kuweza kushuti story yetu. Hivyo basi nafikiri mmeweza kujionea jinsi hatua zinavyoenda taratibu. Na hivyo basi sina mengi ya kusema, ila tu tuendelee kuangalia hatua zinazokuja, manake mpaka pale utakapohitimisha documentary yetu, naamini tunajifunza vitu vingi na tutajionea vitu vingi zaidi.
Basi bwana, baada ya wiki moja kuweza kupita, niliweza kurudi tena Tuntu Songani. Lakini raundi hii lengo likiwa moja tu, kuanza rasmi kushuti project yetu ya Mdoli series. Na haya ndiyo matukio ambayo yalikuwa yakiendelea nyuma ya kamera tulipokuwa tunatengeneza tamthilia yetu ya Mdoli.
Okay, basi natosha. Hebu nani? Fanya kama unanifukuza tena kuku arudi huku.
Kwenye video zangu za nyuma nilielezea jinsi ambavyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unaandaa mahitaji yote muhimu ikiwemo props, nyumba, wahusika na kila kile ambacho chenye umuhimu kitakachotumika katika shooting yako. Hivyo basi hiki ndipo kipindi ambacho utatumia vitu hivyo. Ina maana kuna wakati kama ulikuwa unahitaji mavazi special, inabidi mavazi wahusika wavae ili uweze kushoot scene zako. Kama ulikuwa unahitaji masuala ya michoro, kuwachora au makeup au special makeup, huu ndio wakati ambao vifaa vyako hivyo vitakavyotumika. Kwa hiyo swala la kuandaa vifaa mapema kabla ya shooting ni swala ambalo wewe msanii, wewe director, wewe producer ama wewe cameraman, ni jambo la muhimu sana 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 kuhakikisha kwamba unaandaa mapema ili kazi yako iende katika utaratibu mzuri. Kwa maandalizi ni muhimu sana.
Sawa? Unaondoka mpaka nikwambie basi, mpaka nikwambie cut. Sawa? Nikikupa action tulianzisha. Ready to set hapo. Okay, stand by. Ngoja ngoja ngoja. Action.
Ikiwa we mama nani? Mama wawili, mimi sidaiwi hapa, sijawahi kudaiwa. Mimi ndo bosi mtoto. Bosi kubwa, bosi kubwa. Wewe tajiri mwenye mawezo. Sidaiwi, sidai, sidaiwi, na kama unasema unadaiwa nitakwambia Kiingereza. Sidai, sidaiwi. Mama Chengite, mama wawili, watoto wako watatu, watatu ni Chengite. Mimi naondoka hapa. Sidai, sidaiwi, sina deni. Sina deni la serikali ng'o. Ikiwa ni mapenzi mama. Ai, wewe tulia. Kenge maji mdurumbuni. Wako waliopendana kama watoto mapacha.
Misingi ya utengenezaji wa filamu yoyote naweza nikasema ipo mitatu, ambayo ni uandishi, shooting pamoja na editing. Vitu hivyo vitatu ndivyo vitu vya msingi sana katika utengenezaji wa filamu yoyote. Na kila kipengele ambacho nimekitaja hapo katika hivyo vitatu mara nyingi huwa vinafanywa na mtu mmoja au zaidi ya mtu mmoja kwa kila kipengele. Lakini kama inatokea Mwenyezi Mungu anakujalia kipawa cha kuweza kufanya hivyo vitu vyote wewe mwenyewe, yani una uwezo wa kuandika, una uwezo wa kushuti, una uwezo wa kuedit, si vibaya ukavifanya hivyo vitu wewe mwenyewe. Kwa sababu binafsi hata mimi huwa ninapofanya filamu zangu huwa nafanya vitu vyote mimi mwenyewe, naandika, na edit, pia huwa na shoot. Na hivi vitu vyote vitatu huwa vina faida yake kwa kufanya peke yako, pia kuna hasara zake pia. Lakini kwa upande wa faida naweza nikasema kwamba kile ambacho unakuwa unakiandika katika story wewe hivi kama mwandishi kinakupa wewe uwepesi wa kwenda kukishuti kama ambavyo umeweza kuandika kule. Pia inakupa wepesi katika kudirect, pia inakupa wepesi katika kuedit, kwa maana wewe kila kitu ambacho unakuwa unakifanya kwenye uandishi utakuja kufanya kwenye shooting, utafanya kwenye shooting, pia utakuja kufanya katika editing. Hiyo ndio unasema ni faida moja kubwa sana ambayo mtu anaweza ukawa unafanya hivi vipengele vyote wewe peke yako. Lakini kwa upande wa hasara pia naweza nikasema hasara zipo, na hasara mojawapo ni kazi kuchelewa, kwa sababu kila kipengele ambacho utakifanya kitahitaji muda mwingi zaidi, na hasa ukiwa peke yako.
Oh yes, bana, na leo ndo tuko seti kushuti story yetu ama tafsiria yetu ya Mdoli, na leo ndo ikiwa siku ya kwanza kabisa ya shooting yetu. Tumeshuti baadhi ya vipande na nafikiri tutaendelea tena kushuti kesho na kesho kutwa. Hivyo basi niko na baadhi ya kasi, niko baadhi ya wasanii wenzangu. Niko naye huyu hapa msanii mwenzangu anaitwa
Naitwa Sani Doto, kwa majina naitwa Mlengwa.
Bwana Doto. Mambo vipi mwana?
Fresh.
Kama kawa sio?
Kama
Bana ndugu yangu, unajisikiaje kushiriki katika hii story yetu au hii tamthilia yetu ndogo? Unajisikiaje kushiriki?
Najisikia furaha sana.
Unajisikia furaha sio? Na nipo upi mtazamo wako au unategemea nini endapo labda kazi yetu itakamilika?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nataka nifike sehemu mbali sana.
Au sio? Au sio bwana? Ya, na huyo alikuwa ni Doto. Lakini kama unavyoona tuko na wasanii wengi jamani. Hapa nyuma niko na huyu hapa anaitwa Neema, lakini katika historia yetu amecheza kama Yaunde. Ni yule binti sasa ambaye analazimishwa na mzee wake aolewe na mwanaume asiyompenda. Neema, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima?
Mzima.
Unajisikiaje kushiriki katika tamthilia yetu hii?
Yaani mimi najisikia furaha kabisa, yani na amani kabisa.
Amani kabisa. Labda una nini cha kuambia wanaokutazama pale, au mashabiki na wadau, unaweza unawaambia wategemee nini labda?
Naambia kwamba kila mtu akuze kipaji chake, yaani kila mtu akifanyie kazi na utekelezaji kipaji chake, yani asikate tamaa.
Okay. Na hayo ni maneno ya Yaunde au Neema. Kwa hiyo msikate tamaa jamani, kila mtu ana nafasi ya kupambania kile ambacho anakiamini. Hivyo basi naomba tuzungumze na mama yetu, mama Yaunde mwenyewe. Huyo ni Yaunde lakini huyu ndio mama yake. Dada yetu anaitwa Juli, lakini humu amecheza kama mama Yaunde. Mambo safi, uko poa?
Poa za kwako? Niko poa.
Na napenda nikuulize kitu kidogo. Unajisikiaje kushiriki katika tamthilia yetu ya MDOLI?
Najisikia vizuri sana, yani vizuri zaidi hapa. Niko poa kabisa, yani najisikia vizuri.
Okay, kwa sisi labda wadau tutegemee nini labda kutoka katika tamthilia yenu hiyo ambayo mnaishuti sasa hivi?
Mtegemee vitu vizuri vilivyoiva, yani kutoka jikoni, tena jiko sio la gesi, la mkaa.
Okay. Sawa. Kwa hiyo hayo ni maneno ya mama yetu, mama Yaunde mwenyewe, na anaambia kwamba tutegemee vitu vizuri sana kutoka katika hii tamthilia yetu ya MDOLI. Hivyo basi tuna wengine wengi, tuko na dada Tau hapa ambaye huyu dada Tau ametuchezea kama mwanamke ambaye anapitia changamoto ya mwanaume wake kuwa ni mwanaume asiyejali, pia mlevi na asiyekumbuka majukumu yake. Mambo nzima, uko poa?
Poa mzima. Poa kwako.
Safi. Bana, unajisikiaje kushiriki katika tamthilia yetu?
Najisikia vizuri sana na furaha.
Nafurahi eh?
Napenda kufanya sanaa.
Haya, kama unavyosikia jamani, watu wako happy sana, lakini bado hatujamaliza. Tuko na wengine wengi. Tuko hapa na dada Biko, dada ambaye hajapoa hata kidogo. Ehe, naye tumsikie anasemaje. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Fresh kabisa eh?
Fresh.
Okay, una nini cha kuambia watu ambao wanakutazama hapa sasa hivi?
Yaani nawaambia hivi, wakae mkao wa kula. Vitu vinatayarishwa.
Ndio.
Muda wote, saa yote.
Yeah.
Tunafika kwenye mkeka.
Sawa sawa. Eh bana, hayo ni maneno kutoka kwa dada yetu, dada Biko. Lakini labda niseme umeshashiriki sini kadhaa labda.
Ndio.
Na kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi katika uhusika wako?
Yaani cha kwanza uhusika wangu mimi naupenda.
Ndio.
Kwa sababu yani ni wa moto.
Yeah.
Na mimi mambo yangu ndo mambo yangu. Kama unavyoniona sijapoa mimi mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Yaani nipo hot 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 hot.
Yeah. Labda katika kipande ambacho umekipenda mpaka sasa hivi katika vipande ulivyo perform ni kipande gani labda?
Cha mimi na Yaunde.
Okay.
Ehe. Bwana Chilo yani namhadisia nilipokutana na Chilo jana.
Yeah. Ndio.
Kwa ndo namhadisia Yaunde apate mchapo wa jana kilichonikuta mwenzie.
Okay, unatoa ubuyu.
Yani naumwaga, namwaga cheche yenyewe anakwambia.
Okay. Huyo ni dada yetu Biko bwana, au bibi bwana. Lakini pia kupo wengi, kupo na kaka yetu hapa. Blaza vipi?
Fresh.
Kama kaa.
Mwaka.
Bwana, uko poa kabisa usio?
Poa.
Unajisikiaje mzee kushiriki katika hii familia ya ushindi?
Nipo bomba kabisa.
Fresh au sio?
Furaha sana.
Nafikiri wewe ni miongoni mwa wahusika pia.
Yeah.
Vipi umepata nafasi ya kuperform au bado tunaangalia siku zijazo?
Bado naangalia siku zijazo.
Au sio?
Yeah.
Poa, poa. Bana, nani tumemsahau huko? Ima the boy, Ima the voice. Bana, tuna vipaji rukuki hapa. Ikiwemo cha Blaza hapa.
Hii mavoice hapa.
Ima voice au sio?
Yeah.
Bana, nabisikia licha kwa mwigizaji lakini una kipaji kingine cha kuimba ndugu yangu.
Yeah, mimi naimba.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli.
Au unatupanga?
Hapana, sikupange yani.
Basi tupe kidogo, tupe kidogo tusikie.
Toka nifike da, umwezi wa pili umefika, ni mengi ninayoyaona tofauti na niliyosikia. We kama una akili timamu waweza fanya kichwa kupeleka. Yeah, kidogo.
Bana, unyama sana sio? Kama nilivyowaambia jamani, tuko seti na leo siku ya kwanza ya seti yetu, tunajisikia happy, tunajisikia furaha, tuendelea na project yetu. So tukutane zaidi katika siku zingine, day 2 na day 3 na day 4, tuangalie tunafikia hatua gani, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu na tunaendelea vizuri. Asanteni sana. Na behind the scene bwana yuko mwanangu sana, mwanangu sana anaitwa MJ Boy. Bwana mwanetu huyu hapa, tuweze tumpe mic atueleze machache.
Sema J. Yeah. Bwana, mimi naitwa MJ Cartoon, MJ Boy, MJ Dancer. Huko najulikana kama DD Cartoon, yani director au vipi?
Niko nyuma ya kamera tunafanya maajabu na mwanangu MOUKI OG. Usikose kumfollow jamaa, usikose kusubscribe YouTube yake.
Niseme tu kwamba hata wewe hapo ulipo, kama Mwenyezi Mungu amekujalia vipawa hivyo vyote vitatu katika utengenezaji wa filamu, unaweza kufanya na inawezekana. Kwa hiyo anza leo, anza hapo ulipo bila kusubiri watu, bila kusubiri support. Anza hapo ulipo. Kama unaweza kufanya vitu, basi tambua kwamba wewe unaweza kufanya filamu yoyote, movie yoyote ambayo utaiandaa na utatia nia kuifanya.